Nilisikiliza presentation vizuri na jana nilipata kuipitia kidogo hii document kwa haraka haraka na nimeona imeandikwa vizuri. Yako mambo mengi ambayo yameandikwa kitaalamu na ni almost ni kama sisi ambavyo Tume ya Kurekebisha Sheria tunafanya shughuli zetu, kutafuta utaalamu wa wenzetu wanafanya nini nchi mbalimbali, mikataba ya kimataifa, maoni mbalimbali ya wadau. Kwa hiyo hata ukienda kwenye structure ya ripoti za Tume ya Kurekebisha Sheria, almost utaona tunafanya kama ambavyo mmefanya. Tunatizama kwa kina. Nakumbuka tulitoa pia hata vijitabu vyetu vidogo, tulicirculate katika taasisi mbalimbali za serikali na private kuonyesha utaratibu ambao tume tunautumia katika kufanya review za sheria. Miongoni mwa mambo tunayofanya ni hayo ambayo nimeeleza. Tunatizama wenzetu wa nchi mbalimbali wanafanyaje, lakini mikataba hiyo ya kimataifa mbalimbali, tunatizama maoni ya wadau, tunatizama literatures mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na wenzangu walieleza ni kazi ambayo inachukua muda mrefu kufanyika, sio kazi ya haraka. Na kwa context hiyo sasa nieleze status ya hizi sheria. Status kwa sababu ya huu utaratibu wetu huu ulifanya hii sheria ya usajili wa magazeti na vitabu na vitu na kadhalika, tuone kwamba kwa wakati huu sio wakati mwafaka kwa sheria hii kubakia Tume ya Kurekebisha Sheria. Tulipata historia, waliotuletea walitupa historia kwamba sheria hii imeshafanyiwa michakato mirefu, ishakutanisha wadau, ishafanyika research za kutosha. Kwa hivyo tumeshauriana tukasema hii i progress iende mbele. Ingebakia tume manake tungechukua muda mrefu zaidi. Kwa hivyo sisi tumeeleza kwamba kwa context hiyo tuliopewa, basi sisi tunashauri isogee mbele. Na Bi Haura nafikiri ulieleza hapa kwamba ulijibiwa imefika kwa makatibu wakuu. Imefika hivyo level hiyo kwa sababu sisi tulitoa maelezo yetu kwamba kama imeshafika hatua hizo huko nyuma, basi ni busara sisi tunashauri iendelee, tusianze tena mchakato upya. Sababu sisi tunaanza upya kwa maana hizo process zote, mbali ya hivyo masuala ambayo mwenzangu kaeleza kwenda kwenye bodi, lakini kabla ya kufika kwenye bodi manake tunafanya research ya kutosha kabisa kubwa, inachukua muda mrefu. Na hivyo ndivyo ambavyo tume za kurekebisha sheria kote zinafanya. Mara nyingi huwa leo nimesahau tu kuja na vitabu vya tume za wenzetu ambavyo zinafanya, na mara nyingi natolea mfano wa jirani zetu karibu, Tume ya Kurekebisha Sheria. Tuangalie sheria ya habari kwa ujumla wake, kwa maana ya ile the Media Act na Information Act ambayo najua kina Bishifa na Bihaura mlikuwa mnazitizama huko nyuma, na mimi mmenisahau, lakini mliwahi kuniengage kuna kipindi nikiwa Baraza la Wawakilishi na nikawashauri jambo fulani kuengage kamati za Baraza la Wawakilishi. Mliwahi kuniengage na nikasema mimi wakati najitambulisha na mimi pia ni mdau kwa sababu niliwahi kushiriki katika kuwashauri katika jambo hilo. Na huo actually ndio ushauri wangu, naendelea kushauri tena kuengage hivi vyombo vya Baraza la Wawakilishi, kwa maana ya kwamba hizi kamati na Baraza la Wawakilishi kwa ujumla wake kama taasisi katika maeneo mengi, sio sheria specific ambayo imegusa moja kwa moja habari, lakini ziko sheria nyingi mmetaja hapa, sheria ya makampuni, ile business licensing na sheria nyingine nyingi tu zina reflect swala la habari, lakini kwa sababu tu haiko moja kwa moja na masuala ya habari, tunaona kwamba hii haitugusi, kwa hiyo mnaiacha. Baadaye sasa inakuja kuwakamata, mnarudi nasema hii pia inatukamata sisi, mbona imekuwa sheria kandamizi na vitu kama hivyo. Lakini mnayo role kama waandishi wa habari kugusa hizo sheria nyingi tu na kutoa maoni yenu. Na bahati nzuri mimi nikiwa niko pale tulianzisha utaratibu huu wa kuita stakeholders. Na wengine mnatakiwa muwe proactive, yani muende nyinyi kabla hata mjaitwa na Baraza la Wawakilishi, kwa sababu ziko athari ambazo zinaweza zikawakamata baadaye. Kwa hivyo niseme kwamba sisi tunatizama kwa ujumla wake, tuone kwamba hicho ambacho kinafanywa, kama kuna room ya kutizama kwa ujumla sheria nyingine, kwa mfano ya the Media Act, Information Act, vipi zimekuwa reflected katika hilo.
La hiyo sheria ya huduma ya habari. Kama kuna gap somewhere, sisi tunaweza kuja na ushauri wetu. Sisi ushauri wetu not necessary tuje na sheria, tunaweza kuja na ripoti ambayo ika complement hicho kinachofanywa katika sheria ya huduma za habari.
Bahati nzuri mwanzo kulikuwa na malalamiko kwamba kwa nini tunalipia dola wakati sisi ni Watanzania, na tukawa tunatoa ufafanuzi kwamba utaratibu wa regulators wote karibu katika Afrika Mashariki wameseti hivyo viwango. Kwa hiyo na sisi hatukutaka kwenda nje ya wale regulator wenzetu. Ukienda TCRA, ukienda Rwanda, ukienda whatever, ambapo regulator wa mambo ya media wameseti katika viwango hivyo. Lakini kwa kuwa limekuwa likizungumzwa mara kwa mara, tukasema kwa nini tuendelee kwa hiyo sasa tukafanya mabadiliko na bahati nzuri naomba niweke sawa kidogo ili ni kwamba kanuni hizi zinapobadilishwa na hizi tariff hazisubiri Baraza la Wawakilishi ndio ziende, kwa sababu mzungumzaji alisema kwamba mpaka upelekwe msaada Baraza la Wawakilishi ndio ziende zikabadilishwa. Kwa hiyo kama kuna mtendaji alikuwa anakupa maelekezo hayo, ni kwamba hayakuwa sahihi. Kanuni hii mwenyewe ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo kwenye kipengele chochote cha taarifa sisi tunapokea maoni na tunakaa naye, tunamwelekeza kile ambacho wadau wamejaribu kukizungumza, na baada ya hapo kwa pamoja basi tunasema kwamba okay, hichi tukiweke hivi na hichi. Kwa hiyo hata hili la kubadilisha kutoka USD, malipo haya ya USD kwenda Tanzania Money, tumeshalipokea na tukaliwasilisha kwake, na bahati nzuri akawa ameliridhia, na sasa hivi ndio ikatoka hii karatasi ambayo sasa hivi fedha zile zitakuwa hazilipwi tena kwa USD, zitakuwa zinalipwa kwa Tanzania shillings kama thing. Lakini eneo jingine ni kwamba amesema kwamba tulichofanya ni kwamba tumebadilisha, tumetafsiri tu ile ile thamani ya dola, tumeitafsiri kwenye Kiswahili chake. Kwa hiyo ukija ukikalculate inakupa jawabu hiyo kwamba ni ile ile dola.
Waheshimiwa, mlivyosikia maoni, lakini kuna suala moja ambalo hatukufikia mwisho kulijadili, nafikiri kwa sababu halikuwa limeletwa, ni suala la tarifu za Tume ya Utangazaji. Nadhani napo panataka marekebisho. Nilijaribu kuzungumza na baadhi ya watendaji wa tume, wakasema lipelekeni Baraza la Wawakilishi hili, ndio wao wanaweza kubadilisha hizo taarifa. Na huko nyuma tulikuwa tukilalamika kwamba taarifa ambazo zipo zilikuwa zipo kwa dola, in terms of dollar. Manake kama kipindi hichi dola imepanda na hichi kitu kinapanda, hazikuwa stable. Wakaja juzi hivi karibuni, tarehe nimeisahau, lakini kwa sababu karatasi yao haikuwa imeandikwa tarehe, za Kiswahili na taarifa ambazo za Kiswahili za Kiingereza, yani dollars ambao wameandika kwenye Zanzibar Broadcasting Commission Act namba 7 ya mwaka 97, alafu hili ni toleo la Zanzibar Broadcasting License Regulation ya mwaka 2020. Yani ukizitizama terms of dollars na terms of T shillings is a difference, kwa sababu labda nitolee mfano mmoja. Kuna nafungua ya mwisho kwenye hizi karatasi, sisi tumefahamiana. Hebu ipige dola kwa sasa hivi, kwa mfano leo dola iko ngapi? Ukipiga dola leo, ukiangalia na hii utakuta kwamba dola pengine iko chini kidogo kuliko bei ambayo wameweka. Sasa nadhani tuangalie lifestyle ya Zanzibar ikoje, sio tunarithi sheria kutoka kwa wenzetu kwa sababu wameweka dollars na sisi tukaweka dollars, kwa sababu wameweka kiwango hichi na sisi tuweke kiwango hichi. Hii itakuja kutuumiza sisi hata huko baadaye, kwa sababu wao wana uwezo wa kubadilisha times to times, lakini sisi hatuwezi kuililia hii kubadilishwa times to times. Tumefahamiana? Maanake tulililia miaka mingi sana. Mimi nakumbuka tangu niko mdogo naingia katika management tu, tulikuwa tunalilia hizi tariff kutoka kwenye dollars kuingia kwenye T shillings, lakini imekuwa zaidi. Lakini pia tuangalie sheria hii, sijui kwenye upande wa magazeti, ndio maana nikakwambia naangalia zaidi kwenye Broadcasting Act. Kwenye sheria hizi za mambo ya license na mambo ya fedha kulipa, nadhani tuko nyuma sana, au tuna predict kitu ambacho kitakuja miaka 10 ijayo. Kwa mfano, Zanzibar kuna sheria ya ukusanyaji wa kodi.
Ninavyojua mimi chombo chenye kukusanya kodi TRA pamoja na ZRB. Kuna sheria ndogo ndogo zimeipa hawa halmashauri na wao kukusanya kwa sababu ya taka mfano, lakini kwenye sheria hii ambayo Bihaura aliipitia kuna sehemu inasema waingizaji vifaa vya electronic. Kuingiza vifaa vya electronic unalipa pesa kwenye tume ya utangazaji. Imo msheria, haijaangaliwa, lakini ukiangalia inasema ipo hivyo. Unaangalia sheria hii inasema muingizaji, yani ukiingia mfano kingamuzi kila mwezi tume inataka ilipwe 0.8% ya kingamuzi ambacho we unakiuza kwa mteja. Sasa tunajiuliza kuna fee nyingi ambazo hizi taarifa zipo, na mkitaka nikuachilieni hii nitakuachilieni hichi kitabu sikiache, kwa sababu hichi kitabu ninacho kimoja, lakini hizi na uwezo wa kupata nyingine. Ukiziangalia hizi unasema 0.8. Unajua sheria leo ipo, kesho itakuja kuhojiwa tena. 0.8 unalipia kwa kila mtazamaji. Pesa hii inakwenda wapi wakati TRA kila mwezi inataka? Kutokana na kwamba Tume ya Utangazaji ya Zanzibar ni tume ambayo inafanya kazi kwa pande zote mbili, yani upande wa tume ya utangazaji inafanya kazi kwenye vyombo vya serikali, lakini pia tume ya utangazaji inafanya kazi kwenye vyombo binafsi, na ni vyombo binafsi ndio vingi zaidi hapa Zanzibar kuliko hata vya serikali. Hivyo uanzishwaji wa hii tume ulikuwa unapaswa kuangaliwa vizuri sana kwenye sheria yao, sheria ya namba 7 ya mwaka 1997. Katika mabadiliko haya lazima kuwe na vipengele virekebisho. Kwanza, uteuzi wa katibu mtendaji na mrajisi wake. Kipengele hichi lazima kibadilishwe. Unajua, katibu mtendaji anapochaguliwa na rais tu moja kwa moja kwa utashi wake au ushauri aliopewa na watu, bila shaka katibu mtendaji atakuwa anaipendelea serikali zaidi au vyombo vya serikali. Lakini kukiwa na utaratibu wa kwamba kuchaguliwe watu wanne na baada ya kusha kuchaguliwa watu wanne wapigiwe kura, atakayeshinda ndio jina lake lipelekwe kwa rais litangazwe, hiyo itakuwa nzuri. Au kama kutakuwa na watu wanne alafu majina yao wagombee hata watu 10, lakini wanne wakifikia finali, hayo ndio majina yapelekwe kwa rais na rais amtangaze katibu mtendaji kutokana na sifa ambazo zitakuwa zimeelekezwa. Hiyo itakuwa ndio nzuri zaidi, na katibu huyo mtendaji tunaamini atakuwa hayupo upande mmoja na atafanya kazi kwa pande zote mbili, yani za binafsi pamoja na serikali. Lakini sifa hizo pia ziwe kwa mrajisi wa tume ya utangazaji, kama sifa ambazo anazo mrajisi na katibu mtendaji ziwe zinafanana, na utaratibu wake wa uteuzi basi pia ufanane. Kipengele kingine ambacho ningependa nikizungumzie ni kile cha masharti kuhusiana na usalama wa taifa. Kipengele hiki kidogo kina mkwazo, na ukwazo wake ni kwamba kuna maneno ambayo yameandikwa kwamba waziri au mtu yoyote aliyepata amri kutoka kwa waziri au mwenye wadhifa unaofanana na waziri anaweza kumlazimisha mmiliki au chombo chochote cha habari kutangaza tangazo atakalolitaka yeye waziri atakapoona tu kwamba kwa maslahi ya kitaifa. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kwamba hapa kuna mwingiliano wa madaraka. Kwa mantiki hiyo basi, baada ya kuzungumza yote haya, nataka niseme kwamba hii sheria ambayo tunayo ya The Zanzibar Broadcast Commission Act namba 7 ya mwaka 1997 ambayo mimi ninayo kopi ya Kiswahili pia nina kopi ya Kiingereza. Hii ni sheria ambayo kwa sasa haitufai. Tunahitaji kubadilishiwa sheria, kubadilishwa baadhi ya vifungu katika sheria hii na kuongezwa baadhi ya vifungu vipya ili tuende vizuri kabisa katika mwendelezo wa kihabari hapa Zanzibar.
Mimi naitwa Faki Mjaka, ni mdau wa habari ama ni mwandishi wa habari pia. Kwenye sheria hii ya sheria namba 5 ya mwaka 1988 ni sheria ambayo ina mapungufu. Zanzibar imekuwa na bahati ya kuwa na sheria nyingi nzuri, lakini kwenye sheria hii ya sheria za habari na hasa sheria hii ya magazeti ni sheria ambayo ina mapungufu makubwa sana.
Kwa mfano, suala la polisi, katika sheria ile inaeleza kwamba polisi anaweza kuingia chumba cha habari na kupekua pale ambapo atamuhisi ama atakuwa na mashaka na mwandishi. Lakini sheria hiyo hiyo wala haisemi zaidi kwamba polisi kwa kushirikiana nani, kwa maana wao wenyewe wakiamua tu wanaweza akaja bila kumshirikisha mtu yoyote. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hapo kuna upungufu wa sheria hiyo. Kwa hiyo tunataka sheria ambayo hata ikitokezea polisi kukagua vyombo vya habari, basi kuwe kuna ushirikishwaji kikamilifu wa wadau wa habari wenyewe. Lakini sheria hiyo hiyo kwenye masuala ya mamlaka ambayo amepewa waziri na mkurugenzi wa habari. Kwenye sheria hiyo waziri kwa mamlaka aliyopewa anaweza akalifungia gazeti na pasina kumshirikisha mtu yoyote, kwa maana yeye ni binadamu, hajakamilika. Sasa unapompa mtu sheria ya kwamba yeye akijisikia tu ama yeye ni mamlaka ya mwisho ya kufuta, kwa kweli ni sheria ambayo haiendani hasa katika wakati wa sasa. Na kwa mfano anaweza akatokezea tu leo akasema kwamba gazeti fulani na alifuta kwenye ramani, ikawa imepita hiyo kwa sababu tu ana mamlaka kisheria. Kwa hiyo ni sheria mbaya kwa kiasi. Unataka sheria ambayo waziri hata kabla ya kufikia uamuzi wa kufuta sheria, wa kufuta gazeti, basi angalau kuwe kuna watu ambao atashirikiana nao, kujadiliana nao kabla ya kufikia mwisho wa kulifuta gazeti. Cha kufanyika ama cha msingi ambacho mimi naweza kushauri ni kwamba sheria hizi zimeanza kutolewa na maoni au wanaharakati watetezi wa haki za binadamu kwa Zanzibar, kwa kupata msaada pia kutoka katika asasi ama taasisi tofauti tofauti, wamekuwa wakihamasisha ama wakihamasishana namna ya kuonyesha mapungufu ambayo yamo katika hizo sheria, ili kusudi serikali isikie kilio na mwisho wa siku hiyo sheria ifutwe ama ibadilishwe. Kwa hiyo juhudi hizi zimefanywa kwa kiasi kirefu sana toka 2008, lakini bado hazijazaa matunda. Kwa hiyo tunategemea uongozi huu wa Rais Dr. Mwinyi, tunategemea sana makubwa kutoka kwake kwamba itafika siku Zanzibar iwe na sheria yake, sheria ambayo haitokuwa kandamizi, sheria ambayo kila mmoja atakuwa ameshirikishwa kikamilifu katika kutoa maoni na hasa wadau wa habari, lakini sheria ambayo itakuwa inatenda haki kwa pande zote mbili bila kumwonea mtu, kwa sababu sheria ikipitishwa ndiyo imepita. Kwa hiyo yote yule atakayepewa na kuwa waziri ama kuwa mtu ambaye kwenye mamlaka katika sheria hiyo, basi awe yuko katika position salama ya kufata ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya uwazi, demokrasia na utawala bora.
Kwa kweli sheria hii ilipaswa ibadilike muda mrefu kidogo, kwa sababu tangu sheria ile imetungwa, ilitungwa kabla ya vyama vingi kuja vya siasa, lakini ilitungwa wakati bado tuna makupukupu ya mapinduzi ndani ya vyombo vya habari na ndani ya mfumo mzima wa nchi. Sheria ilikuwa na vipengele vingi au ina vipengele vingi vya pingamizi. Ina sehemu inaitwa mashtaka ya uchochezi, ambayo ni mashtaka ambayo yamewanasa watu wengi sana na yanatumiwa vibaya katika nchi nyingi za dunia ya tatu. Kwa hivyo waandishi, mimi mwenyewe nimeshiriki muda mrefu sana kujaribu, wakati nikiwa kiongozi katika chama cha waandishi, kujaribu kubadilisha sheria hii. Tumeona viongozi wa serikali, lakini imekuwa very slow. Kila rais anayekuja, kila utawala unaokuja, wanasema tuko tayari kubadilisha, tuko tayari kufanya nini, lakini kwa sababu sheria hii ina maslahi nao, hasa kwenye upande wa uchochezi, ina maslahi nao kwenye kudhibiti waandishi wa habari. Kwa mfano, sheria inasema ukichapisha habari ambayo itaonekana ni uchochezi, wanaweza wakaja wakachukua mali yako, ukapewa faini kubwa, faini ile ikakutoa katika biashara. Kwa mfano, tumeona kama ilivyotokezea kwa gazeti la Dira. Kwa hivyo kama itabadilika, itaweka vitu vizuri sana, itaweka hali nzuri sana kwa waandishi ili waweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi, kwa kujiamini zaidi na kwa hakika zaidi, kwa sababu tunapokwenda hivi sasa ushindani wa kisiasa unazidi kuwa mkubwa, na pia wananchi wanadai uhuru zaidi, wanadai taarifa zaidi, na kama waandishi hawatopata fursa kama hiyo ya kuwa huru, Na kujiamini, hawataweza kudeliver kwa serikali na hawataweza deliver kwa nchi. Uandishi mzuri unasaidia kwenye uchumi, uandishi mzuri unasaidia kwenye siasa, unasaidia kwenye jamii. Na ili uandishi mzuri uwe mzuri ni kwamba lazima waandishi wawe huru, wajione. Hatusemi kwamba waandishi kwa huru wafanye wanachotaka, lakini vitu vingine si vya kufungana, vitu vingine si kwa kufilisiana. Ni kwamba mtu kwa ambao aombe radhi au arekebishe kauli ambayo kaifanya makosa, mambo yanasonga mbele. Mambo ya kufungana yamepita na wakati.
Kwa jina naitwa Aiman Due, ni mkuu wa idara ya taaluma za habari pamoja na mawasiliano ya umma katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Pia ni mwanahabari. Kiujumla naweza kusema kwamba kuhusiana na sheria za habari ambazo tuko nazo hapa Zanzibar, kuna sheria mbili kuu ambazo zinaongoza tasnia ya habari. Kuna moja inahusika na masuala ya utangazaji ambayo hii inasimamiwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Katika sheria hii imetoa mamlaka kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri kuweza kusimamia tasnia hii ya utangazaji. Moja kati ya vifungu ambavyo vinampa ruhusa Mheshimiwa Waziri ni kuchagua wajumbe bila kuainisha sifa za wale wajumbe. Ni kwa ridhaa yake Mheshimiwa ana uwezo wa kuchagua wajumbe ambao ataona yeye wanaweza kufaa katika ile kuongoza tume kwa kushirikiana na katibu mtendaji wa tume. Kwa dunia sasa hivi tunapendekeza kungekuwa na sifa na viwango vya elimu ambavyo vimeainishwa katika ile sheria ili kuweza kupata watu ambao watakuwa wanauelewa na kwa manufaa ya ile taasisi na tasnia kwa ujumla kuweza kuongoza vizuri. Vile vile katika sheria hii ya utangazaji kuna kifungu ambacho kilikuwa kinaeleza kwamba lazima tume isimamie maudhui, ni kitu cha msingi sana maudhui, na vile vile kama itakuwa wanaona kwamba kuna maudhui ambayo hayawapendezi kulinda utamaduni, mila na silka za Mzanzibari, basi wataweza kufungia chombo hiko. Mimi nilikuwa nafikiri tunaishi katika dunia sasa hivi ya kidemokrasia. Kulikuwa na vyema kuita ile taasisi, kukaa nayo na kuweza kuwapa maelekezo zaidi, tume isichoke kulea baadhi ya hivi vyombo. Lakini pia sheria inatakiwa ifanyiwe utaratibu wa kuingiza sasa hivi vyombo vya social media. Kama tunavyojua sheria ile imejikita zaidi kuangalia vyombo vya utangazaji vile ambavyo tunaita vya mainstream media, lakini dunia imebadilika sasa hivi. Kwa hiyo sheria inatakiwa iweze kuhakikisha inaingiza matumizi na kanuni ambazo zitaweza kuweka sawa matumizi ya vyombo hivi vya social media sasa hivi, kwa sababu wao pia wana mamlaka kuvisajili na kuvisimamia. Tukija kwenye upande wa sheria ya magazeti, naweza kusema kwamba kwenye sheria hii kuna kifungu kama sikosei, namba 21 ambacho kimetoa mamlaka kwa taasisi ya usalama hasa askari kuweza kuvamia taasisi ya habari ile ambayo inachapisha magazeti na kuweza kukusanya baadhi ya vifaa ambazo vimetumika kuchapisha pamoja na kustopisha zoezi lote la kuchapishaji wa gazeti hilo. Mchakato wa kutaka kubadilisha sheria hizi za habari ulianza muda mrefu, zaidi ya miaka 10 sasa. Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wadau wa sekta ya habari basi wanakubaliana na wanakaa pamoja kwa mashirikiano na Wizara ya Habari kuweza kubadilisha sheria hizi, kwa sababu tayari ruhusa hiyo imeshatolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe alitamka kwamba kama tunaona kuna sekta ambazo hazifanyi kazi zake vizuri kulingana na sheria zinazoongoza sekta hizo, basi ni wakati sasa hivi wa kuweza kufanya marekebisho ili watu wakapata kufanya kazi zao vizuri na kuleta maendeleo. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja na kwa sekta ya habari kufanya hivyo, na tayari kuna harakati ambazo zimekuwa zinafanywa kwa kushirikiana TAMWA, WAHAMAZA, Baraza la Habari Tanzania na wadau mbalimbali wa habari ambao wanashirikiana na Wizara ya Habari. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja sasa hivi tena tusicheleweshe hili jambo, tukaweza kufanya marekebisho, waandishi wakafanya kazi zao kwa uhuru, kwa nia na lengo la kuleta maendeleo.
Kwa jina naitwa Juma Hamis Juma, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mwanasheria. Zanzibar tunaendelea na mchakato wa kuipitia sheria ya magazeti ya sheria namba 8, sheria namba 5 ya 1988. Ni sheria kongwe na ni moja ya sheria ambazo sisi wadau wa habari tunasema inakandamiza uhuru wa habari kwa sababu ina vifungu vingi ambavyo Ina vifungu vingi ambavyo vinakwaza uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza kwa jumla. Kwa mfano ukiangalia uteuzi wa mwenyekiti wa bodi, uteuzi huu unafanywa na Mheshimiwa Rais, lakini mwenyekiti wa bodi hajawekewa sifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaweza akateua mtu yeyote kwa mwenyekiti wa bodi. Pia sheria inatoa mamlaka kwa waziri kufungia chombo cha habari wakati wowote anapojisikia, lakini pia imempa mamlaka askari, yani polisi, kuingia na kupekua chombo cha habari akiamini tu kwamba kinachapisha maudhui ambayo yanakiuka taratibu. Kwa hiyo kwa ujumla hii tunaita ni uvunjifu wa haki za binadamu, uvunjifu wa uhuru wa habari.
Naitwa Musa Kombo Bakari, ni katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar. Nafasi ya Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar katika mapitio ya sheria mbalimbali ni kujaribu kutoa mapendekezo yake baada ya kufanya utafiti wa kina wa sheria hizo, na sheria hii ya usajili wa magazeti, vitabu ni miongoni mwa sheria ambazo tunajaribu kuziangalia, na hasa kwa muktadha wake wa sheria ya kuweza kupata taarifa kwa ujumla kwa wananchi, kwa maana ya Information Act na Media Act, ili kuweza kuona sheria hizi zimekaa vizuri kwa kutizama mikataba ya kimataifa, lakini pia kuangalia sheria za nchi mbalimbali, maoni ya wadau mbalimbali, namna ambavyo wangependa sheria hizi ziwe. Na kwa hivyo sisi baada ya hatua hizo tutapeleka mapendekezo yetu serikalini ili yaweze kuzingatiwa wakati inatizamwa sheria hii ya usajili wa magazeti, vitabu na kadhalika.